Mithali 13 fungu la 4 anasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Lakini pia Mithali 20 fungu la 13 anasema, usipende usingizi, usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utapata chakula. Tusipende kulala lala. Tusipende kufanya kazi kwa uvivu. Tusipende kufanya kazi kwa ulegevu. Tusipende kufanya kazi yani ili mradi tu. Tufanye kazi kwa juhudi. Jana tulikuwa tunazungumza, tufanye kazi kwa juhudi, tufanye kazi kwa bidii. Na anasema usingizi usilale usije ukapata ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utapata chakula. Yaani tujitahidi, tuchangamke, tupambane kwa nguvu zote ambazo Mungu ametupatia, afya ambayo Mungu ametupatia, tuhangaike. Alafu anasema tutapata chakula. Mithali 10 fungu la 4 anasema, atendaye mambo yake kwa mkono mlegevu huwa maskini. Huwa maskini. Jamani, haya ni maneno ya Bwana, sio maneno yangu. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha au hutajirika. Kwa hiyo kazi tufanyeni kwa nguvu, kwa juhudi, kwa bidii. Unajua ninapozungumza habari ya kazi, kuna mtu anasema, lakini mbona kama nafanya? Lakini mbona kama nina bidii? Lakini mbona kama ninapambana? Lakini sitokezi? Usisahau ile kanuni ya kwanza ambayo tulianza nayo jana, tukasema tegemea uwezo wa nani? Tegemea uwezo wa nani? Tegemea uwezo wa Mungu. Hiyo kanuni hiyo ni ya muhimu sana. Hiyo kanuni ni ya msingi sana katika kazi zetu. Ni ya pekee mno katika shughuli zetu. Tusiiache, tusiipuuze, ni ya muhimu sana. Mithali 6:9 anasema hadi 11, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako wa kutowajibika, wa kutoshughulika, wa kutopambana, wa kutokuwa na bidii? Utaamka lini katika usingizi wako? Inawezekana hulali, inawezekana unafanya kazi, lakini kazi unayoifanya kana kwamba haina bidii ndani yake. Unafanya. Tutaongea huenda baadhi ya kazi tutataja, alafu tuone kwamba bidii yake inahitaji iweje. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Maana unapoamka, unapozinduka, unapostuka, unajikuta kana kwamba sasa umechelewa. Unapong'ang'ana kuhangaika kutafuta kile ambacho ulikuwa unafikiria katika maisha yako, kwa sababu umechelewa, unakuwa kama unataka kunyang'anya, kama kuiba. Kama kuiba. Mtu mvivu anaishia kutamani vitu vya wengine. Kukauka hana kitu, atajaribiwa kuiba. Maana anafikiri, anasema, ningekuwa mimi, yani natamani kama duka lingekuwa langu hili, hii hadi wewe ingekuwa ya kwangu, hii ofisi ingekuwa ya kwangu. Yani kazi ni kutamani. Kazi ni kutamani. Yani kwa kweli hii mashine, hii ofisi, hii nini ingekuwa ya hili shamba, yani tunatamani. Tunatamani. Hiyo ni kazi ya mvivu. Kazi ya mtu asiyekuwa na bidii katika kazi yake. Anasema kuendelea kulala wakati wa kuwajibika kutakuletea umaskini. Tumeliongea hilo sana. Uwajibikaji uliotawaliwa na ulegevu utakufanya kuwa maskini. Tumelizungumza sana hilo. Mvivu hulemewa na mahitaji ambayo hawezi kuyapata ingawa anayahitaji. Ingawa anahitaji. Tukimbie mahali fulani. Ushauri kwa vijana na wazazi. Kitabu cha kutayarisha njia ukurasa wa 232 anasema, yafaa vijana waongozwe kuiona heshima halisi ya kazi za juhudi. Mtu yeyote kati yetu asionee kazi haya, hata iwe ndogo au ya kitumwa kiasi gani. Mtu asionee kazi yake haya, hata kama ni kazi ndogo au iwe ni kazi ya kitumwa.
Yaani unafikiri kwamba kubeba zege kichwani au unafikiri kwamba kubeba kitu fulani kufanya biashara, unafikiri ni kazi ya kitumwa. Usionee haya. Yaani usidharau, usiipuuze kazi unayoifanya. Iheshimu. Bwana asifiwe sana. Anasema hata iwe ndogo au ya kitumwa kiasi gani, kazi ni heshima. Wote wanaofanya kazi, iwe ni kazi ya kichwa au ya mikono, nao waifanyao wakiwa waume au wanawake, ni watendakazi. Iheshimu kazi unayoifanya. Yaani usione kwamba ni kazi ya hohehahe, kazi ya bora maisha yaende. Usifanye kazi unayofanya iwe hivyo. Yaani ili mradi nakula, ninaishi. Hapana. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema hivi, na wote iwe ni katika kufua nguo. Ameanza kusema hapa. Na wote iwe ni katika kufua nguo au kuosha vyombo vya jikoni, wanatimiza wajibu wao wa kuitukuza dini yao kwa kiasi kinacholingana barabara na wanapohudhuria katika mikutano. Anasema kazi ya juhudi ni kazi ya kutumia mikono. Kazi ambazo watu na hasa vijana huziona kuwa ni za kitumwa ni kama vile kulima, kufyatua matofali, kubeba zege, kubeba labda nguo, kutembeza mtaani. Wanafikiri ni kazi za kitumwa sana hizi kazi. Vijana wengi. Kazi ambazo watu na hasa vijana ambazo huzionea haya aibu ni kama vile udobi, kung'arisha viatu kiwi, kutembeza mitumba tayari au bidhaa kwa abiria wanaosafiri. Tunapowaona wale watu ndani ya magari, wakati mwingine tunawaona kama ni watu fulani hivi, kama tunawadharau. Lakini nataka nikwambie, kazi yoyote ili mradi inamtukuza Mungu, kazi ili mradi inayomtukuza Mungu na tunaifanya kwa bidii na kwa juhudi zote, kuna baraka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka ndani yake, wala tusipuuzie. Usipuuzie. Yaani eti umeanzisha kakijiwe kakung'arisha viatu vya watu. Usipuuzie. Yaani umeanzisha kakijiwe kakushona viatu. Usipuuzie. Usione ni kazi ndogo. Lakini unapoifanya hiyo kazi, weka malengo. Ili unapopiga hatua wakati fulani, unaweka lengo lingine, unapiga hatua kwa jambo lingine. Usiishie hapo. Usiishie hapo. Anasema wengine kukaanga samaki wanaona kama ni kazi ya hohehahe. Wengine kutembeza mkaa wanaona ni kazi ya hohehahe. Jitoe, fanya kazi kwa bidii, mtangulize Mungu katika kazi yako. Mungu ni mwaminifu, hata mwacha ambaye anamtanguliza katika kazi yake. Hatusemi wanaofanya kazi hizi waendelee hivyo kila siku. Wanapaswa kufanya kazi kwa malengo ya kupiga hatua siku za usoni. Weka malengo yako. Maana kazi unapoiheshimu, baraka zinafuata. Baraka zikifuata, unaweka malengo ya mbeleni. Usiishie hapo. Kumbuka, heshima ya mtu katika jamii inatokana na kazi anayoifanya. Jana tulizungumza kwamba mtu ambaye ana nguvu, ana uwezo, ni tajiri, anakaa na watu ambao nao wana nini? Wana uwezo. Hawezi kukaa na mtu masikini. Na Biblia jana imesema, wala sio mimi ninayesema. Wazazi wafundishe watoto wako kufanya kazi za juhudi wangali wadogo. Wafundishe kupenda kazi za mikono kama vile mapishi, kudeki, kuosha vyombo, kufua, kulima, kutengeneza bustani, kutengeneza viunga vya bustani, kuteka maji na kadhalika na kadhalika. Pale ninapolala kwa mwalimu nani yule? Mwalimu nani yule? Mwalimu Kadio. Asubuhi nikiamka kila siku asubuhi nakaona kale ka kijana kale ka kiume kale kako kwenye bustani kananyeshea bustani ya michicha, nakaona kananyeshea bustani ya michicha, nakaona namna hiyo. Ndivyo tunavyopaswa kuwafundisha watoto. Ni mfano huo nimeutoa maana nimeona hapa. Na kazi zingine tuwafundishe watoto kupika, mapishi hayo, na kadhalika, kuosha vyombo, Kwenda kuteka maji, kulima, kwenda shambani, wafundishwe. Unajua kuna familia zingine watoto wapo, kulima hajui kulima, ameshakuwa ni mtu mkubwa, shambani hawezi kulima. Ukimwambia palilia mahindi hapo, yani avuruga mpakate, yani shamba dhima ukiria mahemba agushwathi. Haya. Roho hii ya kupenda kazi za juhudi ikijengeka kwa watoto wetu itawasaidia kujitegemea siku za usoni. Hao ni akina baba na akina mama wajao. Kwa hiyo waandae wawe mama bora, wawe baba bora. Usipuuze na usiwafanye katika malezi ya kawaida. Wafanye katika malezi na msingi wa Biblia jinsi ambavyo tunaelekezwa. Anasema mtu anayefanya kazi, faida za kufanya kazi, faida za kufanya kazi. Mtu anayefanya kazi ataheshimika nyumbani, kazini na hata katika jamii inayomzunguka. Hilo tumeliongea pia. Mtu anayefanya kazi ataitegemeza kazi ya Mungu kwa zaka na sadaka na kwa mvuto wake. Mtu anayefanya kazi. Mtu anayefanya kazi ataepuka aibu ya kuwa tegemezi na ombaomba. Unakuta mtu ameolewa, mtu ameoa, hali inakuwa ngumu kwa sababu hafanyi kazi, kwa sababu hajitoi katika kazi. Na mara nyingi unakuta muda mwingi anachukua simu. Halo mama, huku tumeishiwa, hakuna chakula, tusaidie debe la mahindi. Ha, aibu. Ni aibu. Alafu ukiangalia siku inaisha hujafanya kazi. Siku ya pili haufanyi kazi. Wiki imekata hujafanya kazi. Wiki mbili hujafanya kazi. Unafikiri utaanza kuombaomba. Na akili imeelemea kwa mama na kwa baba mzazi. Wala haupambani katika mazingira yako kama wewe. Unajikuta unakuwa kama sehemu ya tegemezi na ombaomba. Mtu anayefanya kazi atalifanya jina la Mungu lisitukanwe. Mara nyingi huwa tumeelemea sana katika kuwa sehemu ya madeni, kukopa kopa. Yaani umekuta mtu ameenda amekopa benki NMB, umekuta mtu ameenda amekopa Sakosi, umekuta mtu ameenda amekopa kausha damu, umekuta mtu ameenda kukopa kwa mtu. Kule kukopa kopa kule kunamfanya mtu jina la Mungu linafanya nini? Linatukanwa. Ah, huyu amekopa sana, huyu amefanya sana hivi, huyu, yani jina la Mungu linatukanwa kwa sababu hatufanyi kazi. Lakini kama tungelifanya kazi kwa bidii na kwa juhudi, mambo yetu yangeenda vizuri sana. Bwana asifiwe. Huenda huku Landanai hatunaga uvivu, tunachapa kazi. Bwana asifiwe sana. Tunachapa kazi huku. Tunachapa kazi. Mtu anayefanya kazi atakuwa na uwezo wa kujitegemea na kuwasaidia wengine ambao hawajafikia uwezo huo wa kujitegemea. Sisi Mungu ametufanya kuwasaidia wengine, sio kusaidiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndio kanuni ya mbingu. Sisi tusiwe ombaomba wala tusiwe tunakopa, bali tuwe tunabariki wengine na tuwe tunawasaidia wengine. Kanuni nyingine ya pili, kanuni ya kujitegemea ya tatu. Jana tulishia ya pili, tunaenda ya tatu. Anasema anza na kitu kidogo kuelekea kwa kitu kikubwa. Anza na kitu kidogo kuelekea kwa kitu kikubwa. Naomba hapa niruhusu darasa lihitaji vitu ambavyo unafikiri ni kitu gani cha kuanza kitu kidogo alafu kuelekea kwa kitu kikubwa. Nikaribishe mikono, sio mahubiri haya. Sio mahubiri haya. Karibuni. Ni kitu gani unafikiri ukianza nacho ni kitu kidogo tu, ukikiangalia uanze nacho kidogo, lakini kilicho kidogo unapoanza nacho ukitanguliza uwezo wa Mungu katika sehemu ya msaada wa Mungu ataenda kusaidia, ni kitu gani unafikiri cha kuanza? Jamani, karibuni. Au ni kazi gani ya kuanza? Karibu dada. Mtaji wa kuku. Asante sana jamani, Bwana asifiwe. Mtaji wa kuku. Amenigusa. Mtaji wa kuku. Unaweza ukaanza na kuku wawili, watano, 10. Yaani usidharau hao kuku wawili ulionao nyumbani. Usidharau hao kuku watano ulionao nyumbani, hao kuku 10, usidharau. Yaani ukiangalia kwa kweli ni kama wadogo, lakini ukiheshimu au kukamtaji yako, Hao kamradi hao kadogo hako. Alafu ukamtanguliza Mungu katika hao kamradi. Utakafanya hao kitu kadogo, Mungu akakuze kawe kamradi kakubwa. Kuku wawili, kuku watano, kuku 10. Jamani, Bwana asifiwe. Asante. Kitu kingine? Tumeona kuku, mradi wa kuku. Kitu kingine? Jamani. Karibu. Unaweza hata kuuza nyanya, vitunguu. Asante sana. Kamradi kadogo. Yaani unaanza na kitu kidogo. Wala usianze na eti unataka uuze makreti 10 kwenda juu au vitunguu magunia 5. Wewe anza na debe sokoni, usitake vitu vikubwa. Anza na madebe mawili. Pole pole, mtangulize Mungu awe ni sehemu ya tegemezi katika maisha yako. Na mambo yako yatafanya nini? Yatakwenda. Jamani, Bwana asifiwe. Kitu kingine, asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio lazima mtaji pesa. Unaweza ukawa na maroba yako ya maroba na mifuko makubwa ya magunia ukaotesha bustani ya mboga na maisha yakaendelea.
Haya. Sio lazima nini? Pesa. Kama una viroba unaweza ukaandaa vile viroba vizuri, namna ya nzuri, alafu ukaotesha mchicha na maisha yakafanya nini? Si hata huku mimi nafikiri hata eneo hili asubuhi wakati ninakuja huku nilikutana na mama mmoja wa Kimasai ameweka beseni kichwani na mchicha wa aina ya sijui ni leshu, si ndio leshu, si ndio spinach, spinach. Nimeona amebeba anatembea kama anaenda mahali fulani kuuza. Jamani, inawezekana. Inawezekana kabisa. Usidharau. Sasa uko hapo nyumbani, uko na binti, uko na kijana, asubuhi mpaka jioni hajafanya kazi. Usitegemee adeki tu hapo nyumbani. Usitegemee aoshe vyombo tu hapo nyumbani. Hebu mpe wajibu wa kumfungulie fursa na wajibu wa kumuonesha akafanye kazi ili akitoka akirudi ana hela. Jamani, Bwana asifiwe. Fungua fursa ya kazi. Fungua fursa ya kazi. Sio mchicha tu, kazi ziko nyingi. Jambo lingine, asante. Jambo lingine, hivi ni vitu vidogo vidogo lakini tukiviheshimu vinakuwa vitu vikubwa. Jambo lingine, anasema kioksi, kuna kioksi. Hoteli. Hoteli, kwa lugha nyingine tunasema hoteli. Anzisha ka hoteli, ka mgahawa hako, ka kitu kadogo tu. Kale ka hoteli kako kawe kasafi hapo ndani. Pangilia meza na viti vizuri, chakula chako kiwe kitamu, yani kiwe kina harufu nzuri, kinavutia, hata mtu akipita huko nje anavutwa kuja kwenye hoteli yako ale. Sio na hoteli jamani, umevaa hovyo hovyo, nywele ziko iko huko, halafu viti na nini hapo ndani hapa, yani hapaeleweki, meza imekaa kule, viti viko huku. Hata mtu ambaye anataka vitu viwe visafi na ustaarabu mzuri havutwi kuja. Lakini boresha, tengeneza, weka vitu vizuri, yani hako ka kitu kako unakofanya kaboreshe. Vutia watu. Unapovutia watu ndio kazi inavyokuwa hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Usidharau, yani useme hii kazi bora kazi iende tu, kwa sababu ninakula. Kila siku nikipata 5,000, 10,000, chakula nakula. Weka malengo. Weka malengo. Alafu unapoweka malengo, juhudi katika kazi. Usisahau hiyo sentence, juhudi katika kazi. Sentence yetu ya kanuni yetu ya pili ya jana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Jambo lingine anasema, jambo lingine unaweza labda hivi mazingira ya huku si yanafaa labda kuweka mizinga mahali fulani. Mizinga si inafaa? Andaa tu hata mizinga yako miwili. Yaani usitake mizinga 10, 20. Mizinga miwili, mitano, andaa kaiseti mahali fulani. Yaani kuna vitu havitaki nguvu. Vinataka akili, alafu mtangulize Mungu, Mungu naye afanye nini? Na mzinga, kazi ya mzinga ukiweka pale, nyuki watakuja wenyewe, wala utaswaga nyuki eti uwaambie waingie. Hapana. Nyuki watakuja, watafanya nini? Wataingia wenyewe. Alafu mchakato utafanya nini? Utaendelea. Wewe unajua asali ina hela. Kachupa kadogo kule Same, kachupa kadogo kale.
Sio, yani hata sio nusu lita, nusu ya lita. Nusu ya lita ile 10,000 asali. Jamani, mbona fursa ziko nyingi sana? Bwana asifiwe. Haya, kitu kingine ufugaji. Ufugaji. Yaani una mbuzi wawili, una mbuzi watano, una mbuzi 10. Au mbuzi ulionao wachache, usiwadharau. Hebu hapo hapo wekeza, mtangulize Mungu katika hao mbuzi, watakuwa wengi sana. Hata mimi nina mpango wa kufuga maeneo ya huku huku, sitataja. Ila kuanzia mwezi wa 11 nataka nikanunue kama watano hivi, alafu niwaache mahali fulani. Nilishapewa fursa ya kuchungiwa hao mbuzi. Jamani, Bwana asifiwe. Tuwekeze, tusidharau kitu kidogo. Kitu kidogo tukikiheshimu kitakuwa. Una mbuzi wawili, wasema hawa mbuzi kila mwaka ni hivi hivi. Kila mwaka ni wakati wakizaa wewe unakula. Wewe wakizaa unauza. Yaani hebu weka malengo ili lengo lako ufanye nini? Ulifikie. Jamani, kuna kitu kingine? Kuna kitu kingine? Jambo lingine? Kitu kingine hapo cha kutaja, cha kuongeza? Hakuna. Jambo la nne, anasema usidharau kazi inayokuingizia kipato. Usidharau kazi inayokuingizia kipato. Wapo wanaoita sehemu zao za kazi mahali pa kupoteza muda. Yaani anasema, basi tu mimi sikubahatika mambo yangu kuwa mazuri, lakini nipo tu. Yaani nipo, bora maisha yaende, tule maisha yaende. Hapana. Usidharau kazi inayokuingizia nini? Kipato. Iheshimu hiyo kazi, narudia tena, iheshimu. Na unapoiheshimu, ile kanuni ya kwanza anasema tegemea uwezo wa nani? Wa Mungu katika kazi yako. Usisahau mtu wa Mungu. Ni muhimu sana. Yaani hiyo kazi pambana, ipalilie, alafu Mungu atatusaidia. Jambo la tano, tumia busara na maarifa. Tumia busara na maarifa. Kwa mfano, kwa wale ambao wana hoteli na kadhalika. Natoa mfano wa hoteli. Wateja wale. Nimesema kwamba hoteli yako iwe safi, uwe umepangilia vitu vizuri, uwe wewe mwenyewe unavaa vizuri. Hata kuosha tuoshe. Kuna mahali unapita unaangalia mtu hata kama mtu kama hajaoga vile, mpaka unasema jamani, hivi sasa chakula nitakula kweli kama mtu yuko hivi? Na una njaa unataka ule, lakini sasa na hamna namna hali, yani ndio mazingira hayo, nitakula kweli? Watu kuvaa, mtu uwe nadhifu katika kazi yako, ipende kazi yako, kuwa nadhifu. Alafu kuwa mtu wa busara, kuwa na lugha, kuwa na maneno ya kukaribisha, ya kuzungumza. Kama chakula kimeisha, useme chakula kimeisha bwana, usinisumbue. Yaani unakuwa na lugha za karaha karaha, lugha chafu chafu. Hapana. Lugha zinazomvuta mteja ili kazi yako wewe ifanye nini? Ikue. Jamani, Bwana asifiwe. Mithali 13:16 nasema, kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Usiwe kama hao watu wanaokwenda mitaani kueneza upumbavu. Usiwe kama hao watu wanaokwenda mtaani kuongea uzembe na ujinga. Yaani wewe fanya kama ambavyo unataka maendeleo katika kazi yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kumbuka nguvu ulizopewa leo unaweza usiwe nazo kesho. Tumia vizuri nguvu zako. Tumia vizuri nguvu zako. Tumia. Kumbuka umepewa masaa 12 ya mchana. Panga vizuri muda wako. Mfano wa vijana wanaopoteza muda kwa mambo yasiyo na maana. Jana tulisema kwamba karata, madrafti, mapulitebo, kwenda vijiweni, kukesha usiku, yani muda wa kwenda kulala, yani yeye muda wowote, hana muda maalum, hana muda wa kujiwekea maalum. Kumbuka kila siku inayopita hairudi. Siku ya kesho ni nyingine, wala sio siku yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jifunze siri za mafanikio kwa watu mbalimbali waliofanikiwa kwa kutumia rasilimali za mifugo, Tumesema bustani, namna hiyo, hoteli, biashara na kadhalika na kadhalika. Jifunze kupitia watu. Jifunze. Jifunze kupitia watu. Jambo la ngapi tunaenda? Jambo la ngapi? La tano, la sita au la sita? Jambo la sita. Asante. Jifunze kutulia mahali pamoja ikiwa hakuna ulazima wa kuhamia mahali pengine. Yaani kuna mtu anafanya kazi leo yuko Simanjiro mjini, wiki ijayo yuko na Malulu, wiki ile nyingine yuko na Berera, wiki inayofuata yuko na Landanai. Alafu kazi anayofanya yani kama angekuwa mjenzi nasema sawa, ila sio mjenzi, yani ni mtu tu kama mzuraji fulani hivi. Kwa hiyo anasema jifunze kutulia mahali pamoja ikiwa hakuna ulazima wa kwenda au wa kuhamia sehemu nyingine. Timotheo wa kwanza, wa Thesalonike wa kwanza 4:11-12. Wa Thesalonike wa kwanza 4:11. Tusome hapo. Wa Thesalonike wa kwanza 4:11 hadi 12. Anasema tena mjitahidi kutulia. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Tufanye kazi kwa kutulia. Yaani sio kutulia kama yani kupoa, yaani tusirukeruke, tusihangaike hangaike. Alafu anasema na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. 12, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Tusitamani mali za watu, tusitamani vile vitu vya watu. Tumeshazungumza. Kuna mwingine anatamani anapoona kitu cha mtu anasema, ah, kingelikuwa cha kwangu hichi. Ah, yani yeye ni kutamani. Ulimwengu huu una rasilimali nyingi sana na nzuri katika maeneo mbalimbali ambazo huwezi kuzimaliza au hatuwezi tukazimaliza. Hata wewe ni shahidi wa nafsi. Si unaona mazingira haya yote haya, maeneo yote haya. Kwani mnalima kote kote huku? Jamani, kwani mnalima kote kote huku? Si hatulimi kote kote huku. Si bado mashamba yapo kibao. Wewe uko hapa lakini anaweza akatokea mtu akaja kutoka tu mahali fulani, alafu akapata shamba la eka 5 akalima akatokeza. Alafu wewe uko hapa hapa tu. Sasa tuseme hivi sasa inakuwaje? Au wewe uko hapa hapa, mtu aliyekuja akapambana akakosa, alafu wewe uko hapa ukatoboa. Tunaifanya anti-clockwise, tunaigeuza. Kwa hiyo tupambaneni, tupambaneni. Kutotulia mahali pamoja kutakusababishia ushindwe kujitegemea haraka. Maana unapoenda huku, unapohama huku, unapoenda kule, kunafanya kutokuwa na nguvu ya kujitegemea. Maana unakuwa unaanzisha kila wakati, unaanzisha kitu fulani. Maana hakuna ile nguvu ya kitu ambacho umekiwekeza kama sehemu ya mizizi iliyokita. Kutotulia mahali pamoja kutakusababishia uingie katika hatari ya kuipoteza imani yako. Kuipoteza imani yako. Maana akili yako inahangaika kutafuta. Akili yako inahangaika kushughulika. Kwa hiyo wakati mwingine hauangalii au haufikirii, haumtafuti Mungu, unatafuta kwa kuhangaika mali za dunia. Anasema na hata kutishia kusambaratisha familia yako, maana unahangaika. Kutotulia mahali pamoja kutakuzuia kuifanya kazi ya Mungu. Utakumbuka kufanya kazi ya Mungu, maana hautulii, unahangaika hangaika. Utamtumikia Mungu. Kuna wimbi la vijana kukimbia vijijini na sehemu nyingine, wakidhani kuwa mijini kuna baraka zaidi kuliko vijijini. Mibaraka ya Mungu iko kila mahali. Mtangulize Mungu kwa mipango yako, weka mipango yako sawa na juhudi zako sawa. Mungu ni mwaminifu na atabaki kuwa mwaminifu katika maisha yetu, hata tuacha hata siku moja. Na Mungu akubariki sana.